Uwezo aliyouonyesha Ibrahim Traore ndani ya muda mfupi katika taifa la Burkina Faso ndiyo kitu kinachofanya sasa watu wenye akili kutaka kushirikiana naye, kwa sababu siku zote wanasema mwenye nguvu usimpishe, mwenye nguvu ungana naye. Ukimpisha manake hautafaidi na kunufaika kutokana na nguvu alizonazo. Sasa uwezo huu wa kijana mdogo, kwa sababu kumbuka habari zote tunazoziongelea kuhusiana na Ibrahim Traore, kumbuka ana umri wa miaka 36 tu, sio mkubwa, hajafikisha hata miaka 40, lakini uwezo wa akili alionao na uwezo ule wa uzalendo alionao ndio unaosababisha sasa baadhi ya watu waweze kushirikiana naye, kama huyu sasa John Dramani Mahama ambaye ni rais wa Ghana, na katika mambo mengi ambayo wanahitaji kushirikiana kwa pamoja na mambo kadha wa kadha. Ndio maana niko hapa na mimi kukupa taarifa mbalimbali kutoka Burkina Faso kwa Ibrahim Traore. Majina yangu Isaya Benson, mwanaukuu wa Mwafrika. Karibu tena tunapoendelea hapa katika kuangalia mambo kadha wa kadha kuhusiana na uzalendo wa huyu mwamba. Ndio maana unaona siku zote tunaongelea hapa, na ukumbuke chaneli yetu inaitwa Ukuu wa Mwafrika, na Ukuu wa Mwafrika ndio huu tunaouongelea, maana tulionekana hatuna akili, tulionekana Waafrika ni nyani wasiostaarabika, wasioweza kugundua chochote. Ndio maana anakuja mtu anaitwa John Hannington Speke, miaka 1700 amefika pale Mwanza, amekuta kuna lile ziwa linaitwa Ziwa Nyanza. Amefika pale kwa sababu bosi wake Uingereza alikuwa anaitwa Queen Victoria, akalipa lile ziwa jina la Lake Victoria. Alafu huku ya hadithi nasema John Hannington amekuwa ndio mgunduzi aliyegundua ziwa la Victoria. Sasa swali, kwani hawakuwepo pale Wasukuma? Sijui nani kagundua mlima Kilimanjaro, sijui ni Livingstone, sijui nani. Aya, Wachaga hawakuwepo pale? Ni kwa sababu walikuwa wanatuona ni nyani wasiostaarabika, wasioweza kugundua chochote kile. Lakini sasa katika ukuu wa Mwafrika, Ibrahim Traore anapokuja na kuanza kufanya haya na kuuonyesha ulimwengu wa magharibi kuwa sisi kumbe tunaweza wenyewe. Ndio maana unaona tutahubiri habari zake asubuhi, mchana, jioni na usiku bila kuchoka. Kwa chochote atakachokuwa amekifanya, sisi tuko tayari hapa kukuletea taarifa. Na hii wewe pia ukiendelea kuisikia zaidi na zaidi tena na tena, utajikuta unaanza kuupenda Uafrika wako. Kwa sababu watu wengi unajua ni wazungu weusi. Watu wengi yani wanajiona wao wazungu weusi, yani kama Waafrika. Mtu anakuambia mimi nimezaliwa Afrika bahati mbaya. Hiyo ni colonial mind. Hiyo ni kufungwa akili. Lakini ukweli ni kuwa Africa is beautiful. Ni bara zuri lililobarikiwa kwa kila kitu, watu wake. Angalia wanaume tulivyo mahandsome, angalia dada zetu walivyo warembo, angalia mali, angalia ardhi, angalia mito, maji, maziwa haya, angalia mbuga za wanyama. Lakini hii yote ni kwa sababu hapa tumekuwa colonized kwenye akili, ndio maana hatuwezi kufikiria uzuri wowote. Sasa anapotokea mtu katika dhana ya ukuu wa Mwafrika, mfano wa Ibrahim Traore, akaanza kufanya mambo makubwa na viongozi wengine wakaanza kuungana naye. Ndio maana unaona hatuache kuongea asubuhi, mchana na jioni, since channel yetu inaitwa Ukuu wa Mwafrika. Huko duniani waga tuna cover tu habari zingine kama za Urusi, mgogoro wa pale Mashariki ya Kati na maeneo mengine, lakini hasa hasa lengo ni Afrika yetu, ili tuweze kujua ni wapi tunakuelekea, ndugu zanguni. Sasa mnakumbuka juzi hapa Ibrahim Traore alipokuwa amehudhuria katika kuapishwa kwa Rais John Dramani Mahama katika taifa la Ghana. Mnakumbuka pale palikuwa na viongozi mbalimbali, alikuwepo rais wa Rwanda Paul Kagame, alikuwepo rais wa Kongo Felix Tshisekedi, alikuwepo rais wa Kenya William Ruto, walikuwepo na marais wengine kutokea yale mataifa ya ECOWAS kama wakina Tinubu. Umeona, walikuwepo na marais wengine pia, yani nchi mbalimbali. Nadhani marais waliohudhuria katika zile sherehe za uapishwaji wa John Dramani Mahama walikuwa marais 21, na wengine walikuwa wamewakilishwa na mavice presidents wengine, yani katika mataifa mengine waliwatuma makamu wao wa rais kuweza kuwawakilisha. Kwa it means kuwa Afrika nzima ilikuwa imekutana Ghana. Na hili linanikumbusha mwaka 1963 ambapo mzee Kwame Osagyefo Nkrumah aliwakusanya viongozi wote wa Afrika, mkutano ule uliokuwa umefanyika huku Addis Ababa, Ethiopia, Addis Ababa.
Inanikumbusha hivyo, na walikuwepo wengi, wakina Mobutu, wakina Nyerere, wakina Kenneth Kaunda, nafikiri Samora Machel naye nadhani alikuwepo Samora Machel, kitu kama hicho. Kwa hiyo hii inanikumbusha, na pale ndipo waliposema tuungane, manake tusitoke hapa bila kuungana, lakini haikuwezekana. Lakini sasa hii imekuja tena hii hapo ambapo wamekutana. Lakini sasa tunakumbuka katika hili, na rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore, captain huyu naye alikuwepo. Alafu Ibrahim Traore aliiba ile show nzima ile. Ndio maana unagundua kwenye wakati anatambulishwa na spika wa bunge la Ghana, alipotambulishwa tu Ibrahim Traore, His Excellency Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso, yani unaona pale palilipuka kwa shangwe. Na ukumbuke sasa ile maiki pale haina uwezo wa kuchukua sauti za watu, lakini kwa hapo hiyo maiki yani yenyewe ilibidi isalende, yani zile sauti zikaweza kusikika wakati limetajwa tu jina. Na baada ya kuwa pamelipuka kwa shangwe, ikabidi sasa mpaka huyu spika wa bunge wa Ghana aongee pia, akasema maana ya Burkina Faso maana yake ni watu wanyoofu. Ndio maana ya neno Burkina Faso, maana yake watu wanyofu. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa tunasema Ibrahim Traore aliiba ile show. Umeona? Kwa hiyo sasa hili ndilo lililopelekea kuwa marais sasa wenye akili kama John Dramani Mahama, rais aliyeingia pale, kwanza kuwaza vitu gani ambavyo ni vya kushirikiana na mtu kama Ibrahim Traore. Jambo la kwanza alisema anaondoa ile migogoro iliyokuwepo kati ya hawa wa ECOWAS, kwa sababu kumbuke Ghana iko ECOWAS, kati ya ECOWAS na hawa Umoja wa Sahel. Ndilo lilikuwa jambo la kwanza. Alafu sasa kwenye ile kuonana pale, Ibrahim Traore anaonana na viongozi wa ECOWAS ambao ndio wakati mapinduzi haya yamefanyika wakasema sisi tunaenda kwenda kuivamia Mali au tunaenda kuivamia Niger. Ukumbuke waliipa Niger masaa 72 kwa warudishe utawala, huyo general aliyepindua aurudishe utawala mikononi mwa rais aliyekuwepo Mohamed Bazoum, la sivyo tunakuja hapo kuivamia. Tukagundua hapa wakaja sasa Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, wakasema mkiivamia Niger na sisi tuko hapa, tutaingia wote hapo kuilinda. Tayari ndege zikapelekwa pale za kijeshi na nini, na wakati huo ukumbuke kuna wanamuziki kutokea Urusi kwa mzee Putin, na wao wametinga pale, na wao wakasema tumeshaispot tayari Nigeria yote, kwa hiyo mkija kuvamia hapa sisi tutakuwa tunalipua Nigeria. Hicho kitu kikawaogopesha, kwa sababu hata Mamadi Doumbouya naye aliwaambia na mimi niko ndani, kama wakija kuvamia na mimi nitakuwepo hapa, kwa sababu ni ujinga wa hali ya juu huku Afrika sisi. Ukumbuke hawa miamba sio wanajeshi tu, hapana, lakini ni watu ambao hawapo hapo kuongoza milele. Ndio maana unakuta Ibrahim Traore alikuwa yuko tayari baada ya ile miaka 3 arudishe utawala kwenye utawala wa kiraia, yani maana ile ilikuwa serikali ya mpito ya kijeshi. Wao wananchi waliandamana na bunge likakaa kusema hapana, tukupe miaka 5 ili uendelee kunyosha nyosha mambo. Maana wao wameingia pale kunyosha mambo, halafu wawaachie utawala wa kiraia, hizo demokrasia mnazoita demokrasia. Lakini mimi sioni mantiki yoyote ya demokrasia. Ni uhuni, ni uwizi, ni ujambazi, ni hakuna kitu chochote hapa. Hakuna kitu kinaitwa demokrasia. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa huyu Ibrahim Traore alipoenda pale Ghana na mambo kadha wa kadha ambayo sasa John Dramani Mahama ameanza, ndilo kuwa sasa wataweka ushirikiano, kwa sababu kumbuka kauli ya John Dramani Mahama aliyosema kuwa Burkina Faso na Ghana ni watu wamoja, isipokuwa tuligawanywa na ukoloni. Manake hii inanionyesha kuwa tunaanza kuingia kwenye kuungana sasa. Maana kama haya mataifa matatu yameshaungana na yakaunda umoja wa Sahel, manake Ghana naye anakuja ndani ya, kwa sababu kwa kauli za rais wa Ghana John Dramani Mahama ni kuwa hawa ni ndugu zetu, lazima tuende nao. Haya, ukiangalia upande mwingine, kwa sababu kuna umoja wa Ulaya, hii G7 ambapo kuna Marekani, kuna Mwingereza, si kuna Canada, kuna Italy, si na mtu gani, zile yale mataifa ya G7 yale, angalia uchumi wao sasa hivi unaanza kuporomoka. Na huyu John Dramani Mahama akasema ukiangalia uchumi wa BRICS sasa hivi unaanza kwenda juu. Kwa hiyo hii inatupa tujue kuwa je, sisi tutakaa upande gani? Na ukumbuke wakati huo huo watu wa BRICS walimpa tuzo Ibrahim mwaka jana 2024, walimpa tuzo kwa uongozi mzuri. Lakini pia waliomba kujenga ofisi za BRICS pale Burkina Faso.
Akawapa. Alafu tena na Burkina Faso sasa rasmi imejiunga kwenye BRICS. Sasa je, huyu Ibrahim Traore kwenda pale na John Mahama kuongea vile, maana yake ni kuwa huyu John Mahama ni mtu ambaye amejifunza mambo mengi, mambo mazuri kutoka kwa ndugu Ibrahim Traore ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana kuhusiana na nchi yake, hasa hasa kuhusiana na Afrika. Na Ibrahim Traore hafanyi tu kwa ajili ya Burkina Faso, lakini ni kwa ajili pia ya Waafrika wote. Tuendelee kumwombea huyu mzalendo wa kweli ndani ya Afrika, kijana wetu huyu ambaye ameamua kuyasacrifice maisha yake kwa ajili ya Afrika. Tuendelee kumwombea sana sana, na pale ulipo kumtamkia mema huyu Ibrahim Traore. Asanteni sana na washukuru sana wanaokua Mwafrika. Asanteni.